Nakumbuka wakati nakuja DAR kwa mara ya kwanza, unajua nilikuja na Roli. Nilitembea siku 3, anasimama anavyotaka yeye, analala anavyotaka yeye. Nikamcheki mwanangu ambaye ndo alikuwa ameniambia nije DAR bwana, huko Mwanza nachelewa. Alafu nafika na basi, wakati huo Ubungo iko ndo stendi ya mabasi iko pale. Mwana HAPOKEI simu, nampigia simu, baadaye simu ikazimwa.
Wanasema kwamba Vanilla ni msanii ambaye anapendelewa sana Kings Music. Na kujipendelea kwake inatokana na kiburi ambacho alikionyesha wakati Alikiba, wasanii wengine wakisubiri kwamba mpaka bosi aseme naachia ngoma, yeye alikuwa anaingia zake studio na rekodi, ajui pesa anapata wapi za kurekodia na shoot video, chupa lipo YouTube. Bigi anaona anasema da, huyu kijana vipi? Lakini sasa imefika stage kwamba ndo umekuwa lulu kwenye lebo sasa hivi, kama watu kukubless sasa, haya nenda sasa. Ni kweli wewe ni mtukutu.
Ila binadamu. Cha kwanza ambacho naweza nikasema mimi kwanza sio mtukutu, alafu pia bosi kwa maana ya Ali si kwamba yeye anapanga ratiba za wasanii, yani kwamba wewe achia nyimbo sasa hivi amfuate wewe achia nyimbo sasa hivi. Yeye amewaachia wasanii na managers wao waweze kufanya kazi zao, alafu then wakishaona kwamba sasa hivi mimi kama msanii na manager wangu au managers wangu ni muda sahihi wa kuachia nyimbo, lazima CEO pia asikie, aone, athibitishe kwamba yo we good to go, unajua. Kwa hiyo ni uharaka wako tu na namna ambavyo wewe unapanga mambo yako.
Mbona wasanii wenzako wapo hawafanyi hivyo? Kina Tommy Flavour, kina Keituga au wao wavivu.
Kila mtu ana plan zake. Kila mtu ana plan zake.
Wewe Mwanza mbali,
Mwanza of course ni mbali sana.
ukiwaza kurudi unaona
Nakumbuka wakati nakuja DAR kwa mara ya kwanza, unajua nilikuja na Roli. Alafu yule jamaa bwana alikuwa hana mzigo, unajua ameshaenda kushusha Mwanza.
Kumbe story hiyo.
Anarudi mjini hapo, tumeungaunga nauli, nimemuomba 15,000 kakubali. Kwa hiyo sasa tulitembea siku 3, anasimama anavyotaka yeye, analala anavyotaka yeye. Kwa hiyo kiukweli ile safari huwa inanikumbusha mengi sana ambayo nimefika kwenye huu mji. Nakumbuka tumefika Dodoma, kitu kama Dodoma au mbele ya Dodoma. Yule mwana akasema atakaa pale siku 2. Kwa hiyo ikabidi tuunge na basi. Nikamcheki mwanangu ambaye ndo alikuwa ameniambia nije DAR bwana, huko Mwanza nachelewa. Bwana mimi ngoja nichukue tu ndinga maana nimechelewa sana. Nafika Dodoma, sijui niko Morogoro, namwambia fresh njoo umekaribia. Alafu nafika na basi, wakati huo Ubungo iko ndo stendi ya mabasi iko pale. Mwana HAPOKEI simu.
Hey, kumbe mambo ya kutelekezwa yapo hayo.
Saa 7 usiku hiyo nampigia simu, baadaye simu ikazimwa. Sina anayemjua. Na sasa hapo unajua ile, unajua kabisa DAR, ukifika DAR lazima uibiwe. Yaani hiyo mentality kichwani ipo, yani kuna wauni, yani ukifika yani hiyo ni lazima, yani hiyo kama salamu.
Ilikuwepo.
Basi mimi kila anayenisogelea nilikuwa naona mwizi.
Okay.
Kila anayenifuata sio hata kutaka kuniongelesha hata kwa wema namuona mwizi. Bahati nzuri tu ni kwamba kidogo nilikuwa na kijisenti nimejichanga, unajua huwezi ukaamua kutoka mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine hujasave kiasi chochote. Kwa hiyo nikaenda zangu nikapoa guest nikiwa na meneja wangu ambaye ni meneja wangu mpaka leo.
Na kumbe ulikuwa na mshikaji wako, mshikaji ambaye meneja yako sasa hivi ndo ulitoka naye Mwanza.
Tumetoka yani
Mwamba alikuwa anaamini kwamba yeye ataendelea kuwa meneja wako.
ya. Alafu ndio hivyo, yani tunafanya kazi kifamilia zaidi. Yani kuna sio meneja tu, yani yuko part wa hiki ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo baada ya pale tukajitafuta tafuta kuzunguka mastudio, tukakutana na wana, mambo kibao ikatokea, tukajipanga, tukapata kageto ketu, tukaendelea kufanya kazi, tukakutana mpaka tunafika hapa tulipo. Kwa hiyo nazijua zile hustling za kurudi nyuma, niseme nirudi Mwanza nikaanze mwanzo moja, najua yale machungu ya kuwa huna kitu, hamna anayekufahamu au unafanya kitu unatamani watu wafahamu unafanya nini afu wafahamu. Kwa hiyo ndio maana mimi napambana kwa nafasi yangu, kwa sababu mimi ndio najua nilikotoka na najua ninakoenda. Kwa hiyo ndio maana najitahidi sana kupush kwa kadri ambavyo naweza, najitahidi sana kusukuma vitu vyangu. Yaani hata kama kuna sehemu ambayo unaona kabisa, yani kuna sehemu nakutana nazo naona kabisa hapa, mbona kama hapa sitoboi. Lakini tu kwa sababu inatakuwa ni toboi kwa namna yoyote, una push, una push na una push. Ndio tuko hapa.
Okay.
Katika hizi harakati zako unazozifanya na sasa unaonekana kama vile ni mtu ambaye unaibeba lebo. Of course kwenye ofisi yote kuna mtu ambaye anaonekana huwa anafanya kitu bora zaidi hadi bosi ana feel proud. Kwa nje watu wanaona Vanilla juhudi zako unazozifanya. Wapo na wasanii wengine ambao wapo Kings Music, sio kwamba wanafanya vibaya, hapana, ila kwa sasa tukizungumzia mtu ambaye tunaona anachokifanya na kinaonekana na kinapokelewa vizuri, wewe upo. Kuna siku yote bosi Ali ashaye kukuita na kitu gani ambacho alikuambia mpaka sasa hivi kimekuwa kama inspiration kwako kwamba da bwana, ile kauli ya Ali mimi kuna kitu fulani imenijengea confidence ya kuendelea kupambana zaidi?
Cha kwanza kitu ambacho huwa anakiongea sana, ambacho anakiongeaga mara kwa mara sana, ni the way ambavyo na push kazi zangu, yani vile ambavyo na promote vitu vyangu, vile ambavyo nahakikisha kwamba mtu ambaye hakunielewa kwa mara ya kwanza akinisikiliza tena na tena anapenda kile kitu na anakisikiliza vipi, kwa sababu nahakikisha yule mtu anakutana na mimi kila wakati, anaona content zangu kila wakati, anaona struggle zangu kila wakati. Kwa hiyo kitu ambacho hachoki kukirudia kila tunapokutana au tunapokuwa na watu wengine ni the way ambavyo mimi na push vitu vyangu, vile ambavyo na promote mziki wangu. Ndio kitu pekee ambacho unajua, mwanzo mimi nilikuwa naona nafanya kazi yangu, yani nafanya kawaida, yani ni jukumu langu, lakini kumbe nilikuwa sina ile picha kwamba kumbe natumia yani energy kubwa sana kupush vitu vyangu, vitu ambavyo sio kawaida mpaka bosi anasema. Kwa hiyo ndo nikaona okay, kumbe kuna kitu nakifanya.
Okay.
Kwa hiyo mengi mazuri ambayo yanaongeleka na bosi ni mengi, lakini kubwa kuliko ni kutambua kwamba huyu mwana anapush.
Okay. Umesema Dar es Salaam ni mji mgumu sana.
Sana.
Bila shaka ukija uje na discipline.
Sana.
Ila mwanao umeona anachokifanya sasa hivi mtandaoni. B2K yupo kwenye penzi zito.
Yeah. Bwana, na nani?
We Dar es Salaam hapa mjini hapa, wewe umepazoea. Yeye anakujaga anaondoka, anarudi zake Iringa. Umemwona B2K na Mbalulu?
Bwana, wamefikia huko?
Watu wanasema B2K mji mbona kama unakuja spidi sana. Mwanao yule?
Nilikuwa yeah, of course tumefanya kazi mbili ambazo zime
Ni mwanao. Kufanya kazi najua mmefanya. Mnaweza mkafanya kazi lakini sio wana. Ni mwanao.
yani mwana si ni yule ambaye mnaongea mnaweza mkazungumza vitu viwili vitatu.
Nje ya biashara yenu ambayo imekutanisha. Huyo ndo mwana.
Nadhani mimi na B2K tunaongeaga sana kuhusiana na muziki tu.
Unaweza kumwambia neno gani kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, hasa kwenye swala zima la mapenzi ambalo Vanilla unaonekana kama vile umejitoa sana, hautaki kujiinvolve kwenye mahusiano ya aina yoyote?
Kwanza kama ameingia kwenye mahusiano ni kitu kizuri. Unajua kuwa na mahusiano ni kitu kizuri.
Na nani? Dar es Salaam.
Na mtu yoyote ambaye kwake ameona ni sawa, lakini ukizungumzia mimi swala la mahusiano naliona ni kitu sensitive sana kwangu, mpaka ifike hatua kumtambulisha mtu ambaye napendana naye au nampenda.
Unajitunza. Una mpenzi wewe.
Of course najitunza, najitahidi kujitunza na natamani pia kuwa na mtu.
Na hautaki kuharibia uvijana, uvulana wako.
Unajua mimi mapenzi yashani umiza umiza sana
Ulikuwa una hela, sio amekuumiza, ni kwamba vipi? Kuna vitu
hapo ukizingatia.
Sikiza, unajua ngoja kwambie, umesikia Vanilla? Kuna muda tusiwalaumu tu dada zetu. Uvumilivu nao una mwisho. Maokoto yalikuwepo. You understand?
Of course maokoto hayakuwepo.
Sasa muda angevumilia kweli mdada?
Maokoto hayakuwepo kiukweli.
Hata wewe ungekuwa yeye, wewe ungekuwa yeye kwa muda ule wakati mna date mpaka nakuacha, ungeendelea kuwa na Vanilla yule kweli?
Of course kiukweli nisilaumu sana au nisilaumu sana. Mi niseme tu ni washukuru kwa namna ambavyo waliweza kunivumilia, lakini pengine ingetokea mtu mmoja akanivumilia mpaka sasa hivi tungekuwa tuna enjoy tu. Kitu kizuri ni kwamba unajua kila mtu anakuja kwenye maisha yako kukufundisha kitu.
Yeah.
Tumepita kwenye madarasa mengi sana, afu unajua wanawake wanaonea sana wanaume wapole. Yaani ukiwa mpole sana unakuwa unaonewa sana.
Okay.
Kwa hiyo
Hivi yule mwana aliyegoma kupokea simu yako wakati umefika Dar es Salaam, mnaongea mpaka sasa hivi?
yeah, of course tunaongea. Tunaongea na kumbuka mara ya mwisho tuliongea kama miezi miwili iliyopita. Unajua mimi kitu ambacho najifunza, kila mtu kwenye maisha ana umuhimu wake sana, na ukitaka kumlaumu mtu pasipo kuangalia sababu nyingine ambayo imekufanya wewe upige hatua, ni huyo huyo mtu ambaye unataka kumlaumu. Of course mchizi, mimi naomba nimwambie tu asante kwa sababu ya kitu kimoja, kuweza kuniambia bwana, mimi nina ghetto da, we njoo. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kilifanya mimi nikamove kutoka Mwanza, najua kuna mwanangu yuko kule atanipokea, na nikafika, ndo vikatokea hivi vitu ambavyo vimetokea.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna hiyo Pengine pasipo yeye ningechelewa kuja mjini.
Okay. Okay.
Alafu pia Mwenyezi Mungu alivyofundi, pengine ningekutana naye ningeenda njia tofauti za yeye ambavyo angenishauri, kwa sababu ningemwamini kwa kiasi, kwa sababu yeye ni mwenyeji wa jiji.
Okay.
Pengine nisingekuwa hapa, pengine ningekuwa nimeishia sehemu tofauti, au pengine ningekuwa juu zaidi. Lakini the best thing ni kwamba ni mpango wa Mungu.
Okay.
Yeah.
Umemwona chizi?
Ah, yule ni mweu, hajielewi yule, kachachanganyikiwa.
Eh bana, tulikuwa na Vanilla hapa, tumezungumza mawili matatu kuhusiana na project yake pia, lakini pia lifestyle tu zingine ambazo amepitia. Mwana alikuja mjini na gari la mizigo, tumia siku nyingi sana kama anaenda China, kumbe alikuwa anakuja DAR tu kutoka Mwanza. So endelea kufuatilia muziki wake kupitia digital platforms zote. Wana ngoma yao mpya na Ibraah inaitwa Hakunaga. Endelea kufuatilia pia Rick Media, mimi naitwa Ricky, behind the camera my man Lankating. Bye bye.